Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya tatu ya mwaka wa 2025, robo inayosema Kutoka. Na juma hili tunaenda kuliangazia somo la nne, somo linalosema mapigo. Hii ni kwa ajili ya Julai 19 hadi 25. Hii ni Sabato mchana, Julai 19. Katika juma hili tutasoma kutoka sura ile ya 7 aya 8 hadi sura ya 10 aya 29. Hesabu 33 aya 4. Warumi sura ya kwanza 24 hadi 32. Zaburi sura ya 104 aya 27 na 28. Isaya 28 aya 2, aya 12 hadi 17. Isaya 44 aya 9, aya 10, aya 12 hadi 17. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 9 aya 35. Neno la Mungu linasema, Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Mkulima mmoja alikuwa anajaribu kumfanya punda wake atembee. Mnyama huyo hakusogea hata kidogo. Kwa hivyo mkulima alichukua tawi nene na kumpiga sana. Alizungumza tena na punda ambaye hatimaye alianza kutembea. Mtu fulani alipomuuliza mkulima kwa nini hilo lilifanya kazi, alijibu, kwanza unapaswa kuvuta usikivu wake. Tukiweka kando suala lolote ambalo mtu anaweza kuibua kuhusu ukatili kwa wanyama, kuna hoja iliyopaswa kujengwa hapa, hasa katika muktadha wa kutoka kwa Waebrania katika nchi ya Misri. Musa amepewa amri yake ya kwenda, naye anakwenda kwa Farao akiwa na maneno mashuhuri ya Mungu, shalach et ami, ambayo ni wape watu wangu ruhusa waende. Hata hivyo, Farao hakutaka kuwapa ruhusa watu wa Mungu waende. Maandiko hayajaeleza dhahiri kwa nini Farao alikaidi, licha ya tishio la kijeshi ambalo Wamisri waliogopa kwamba Waebrania wangeweza kuleta. Tazama Kutoka sura ile ya kwanza ya 10. Uwezekano mkubwa zaidi, kama ilivyo kawaida kwa utumwa, ilikuwa jambo la uchumi tu. Waliweza kufanya kazi kwa gharama ndogo, na hivyo hawakutaka kupoteza faida zozote za kiuchumi ambazo watumwa hawa walimpa. Hivyo angehitaji ushawishi fulani, si tu kuvuta usikivu wake, bali pia kubadili mawazo yake. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 26. Jumapili, Mungu dhidi ya miungu. Jumatatu, nani aliufanya mgumu moyo wa Farao? Jumanne, mapigo matatu ya kwanza. Jumatano, mainzi, mifugo na majipu. Alhamisi, mvua ya mawe, nzige na giza. Ijumaa, jifunze zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya mada hii katika Sabato mchana. Mungu atubariki sote na uwe na wakati mwema.